Ikiwa na majuma kadhaa tu tangu ilipoachiwa, filamu ya Carry On imefanikiwa kuonyesha mafanikio makubwa sana katika usambazaji wake hadi kufika kwenye rank ya namba 5 ya Hot Movies kwenye Movie Box, ikizipita filamu kama The Forge pamoja na Gladiator namba 2 ambao ndo zilitikisa sana mwaka huu ambao umeisha. Ilikuwa Disemba, wiki ya mwisho kukaribia Krismasi, tarehe 24. Jamaa anaitwa Ethan Kopek pamoja na mchumba wake anaitwa Nora Paris, wote wafanyakazi wa airport ya Malaika waliopotea almaarufu Los Angeles huko nchini Marekani. Ethan akiwa kama mfanyakazi wa Transport Security Administrator, alafu mke wake akisimama kama mtu wa kusimamia operations nzima za airport. So wakiwa wanaelekea kazini katika siku ya pre-Christmas ya tarehe 24, mkewe Ethan akamshauri basi akajiunge tena na Police Academy aendeleze career yake, sababu tangu alipofeli Police Academy akawa ni mtu ambaye hana ndoto tena za kufanya vitu, na kufeli kwake Academy ilikuwa kwa sababu alificha makosa ya babake kwa kipindi fulani. Hivyo walipogundua huko polisi, basi Police Academy wakaamua tu moja kwa moja kumpiga panga. Alipofika ofisini kwenye kikao cha watu wa ulinzi na usalama, wanaambiwa leo ni siku muhimu sana na ni siku ambayo watu watakuwa na mahasira yao, alafu wanataka kuyamaliza kwako. Kwa hiyo hakikisha hawakufanyi chambo ukasirike uanze kujibizana nao, wewe fanya kazi yako kwa furaha alafu songa na maisha yako. Sasa Ethan licha ya Nora kumshauri hivyo, yeye akaenda zake kuomba kupandishwa cheo na mkuu wake wa kazi anaitwa Phil Sarkowski, akimwambia yeye ana uwezo mkubwa sana tu, sema ofisi inamtumia vibaya. Mkuu akakubali na kumpa kibarua cha kusimama kama mkaguzi wa mabegi na mizigo ya watu wanaopita kwenye mitambo maalum ya kukaguliwa mzigo pale mlangoni airport. Akiwa kwenye hiyo shifti, kwenye kibasket cha kuweka vitu vidogo kama simu, mikanda, hereni, saa, dada mmoja akamwambia officer, kuna kitu humu si cha kwangu. Ethan akakichukua, kilikuwa ni ki earpod na kunuia kwamba atakiweka kwenye lost and found. Alipokishika tu message ikaingia kwenye simu yake akiweke sikioni. Jamaa mmoja ambaye anatambuliwa kama Traveler anamcheki na kumwambia kuna mzigo wake una mazaga ambayo hayawezi pata idhini kusafirishwa, fanya jitihada yapite. Anamwambia hata hivyo hatukulenga kufanya hili na wewe leo, lakini ghafla tu asubuhi wewe ndio umekaa hapo. Anamwambia zaidi, usipofanya hivyo basi mchumba wako Nora atafariki. Jamaa akajaribu sana kumwambia polisi kuhusu hilo jambo, ama kutumia SMS ama kutumia kwa namna ya kupiga simu, lakini CCTV za pale zilikuwa hacked, kwani kila muda akijaribu kufanya hivyo kuna jamaa anaitwa Ocha ambaye yeye alikuwa kwenye van akawa anaona kila kitu anachofanya. Akijaribu kupiga polisi anaambiwa kata simu alafu peleka kwenye kabati la lost and found. Baadaye akajaribu kutuma SMS kwa smartwatch, jamaa anamwambia vua weka kwenye lost and found. Akashangaa kwani jamaa anajuaje nini ambacho anakifanya kwa muda ambao ninaofanya. Akijaribu kuangaza airport ina watu kibao, akawa hamuoni ni nani hasa ambaye anafanya hilo tukio. Sasa lile jambo likawa muda mwingine linakwamisha mstari kwenda mbele, kwa hiyo supervisor wake akawa hamuelewi na kuambia watu hawezi, maana akisema mchumba analishwa shaba. Baadaye akapata namna ya kumwambia polisi mwenzake anaitwa Lioneli kupitia invisible ink ambayo inaonekana kwa kutumia special torch. Lakini kabla hata ya kufanyia kazi, Traveler anampa sumu ya aconitine aliyopaka kwenye kisu kidogo alichokuwa nacho. Aconitine ni aina fulani ya sumu itokanayo na mimea ambayo ina alkaloid toxin ndani yake ambayo inaweza sababisha kutapika, kuishiwa nguvu pamoja na mapigo ya moyo kwenda haraka. Kwa hiyo Lioneli akaishia kupata mshtuko wa moyo tu, lakini kwa tabia aliyoanza kuionyesha Ethan, rafiki yake Jason akabidi achukue nafasi yake kwa maelekezo ya bosi. Bosi akihisi ni kupanic kwa sababu ya kufanya jukumu jipya ambalo akili haijalizoea bado. Traveler anamwambia Ethan afanye juu chini kwenye meza alipokuwa amekaa, Jason atoke alafu yeye akae. Na atafanyaje? Akaamua basi aweke pombe kwenye kinywaji cha jamaa. Kwa hiyo supervisor alipofika na kukuta kwamba mwamba anapiga tungi alafu yuko kazini, ikapelekea kufukuzwa kazi kabisa. Na sababu ya upungufu wa wafanyakazi, Ethan akarudishwa tena kwenye meza ile ile ya kukagua mizigo na kuruhusu zigo lenye mazaga yasiyo na idhini ipite. Akaspai pia jina la jamaa ni nani kwenye boarding pass yake, akajua jamaa anaitwa Mateo Flores. Mwamba pia kucheki kuna nini kwenye begi, akakuta lina silaha ya kimiminika ya kemikali inaitwa Novichok, ambayo inaaminika kuwa moja ya vimiminika tano hatarishi zaidi duniani, ambayo kiuhalisia silaha hiyo iliundwa kati ya mwaka 1971 na mwaka 1993 na Institute ya Chemical Research huko Urusi. Muda huo huo, detective kutoka LAPD Elena Cole alikuwa akifuatilia kesi ya kuunguzwa kwa greenhouse moja pale town, tukio lililofanywa na Traveler siku iliyopita, lakini uchunguzi huo akafanikiwa kuunganisha na simu iliyokatwa na detective Ethan Opek. Kwa hiyo akaamua kuwatafuta taasisi inayosimamia usalama wa state. Kwa sababu hiyo, wakuu wa airport pia walipotafutwa na kuambiwa kuhusu hilo jambo, ikabidi msako wa nguvu ufanyike Kwa abiria ambao wanawahisi wana matatizo. Sababu kwenye chumba cha polisi kukutania hiyo sehemu huwa hapana CCTV, basi Ethan akaamua kuchukua nafasi hiyo na kuandika jina la Flores Mateo kama moja ya watu ambao watapata nafasi ya kukaguliwa kwa sababu ni kama hawaeleweki. Traveler akahisi hilo jambo, so Ethan alipokwenda uwani jamaa akamfuata katika kupambana. Ethan akafanikiwa kuchukua silaha ya plastic ya jamaa kwa kujihami. Traveler akaactivate ile bomu la Novichok, anamwambia jamaa bora awe watu 60,000 airport au awe watu 250 kwenye ndege. Muda huo huo pia Sarkozy anamtia Mateo nguvuni na kuamuru akaguliwe begi yake. Ghafla Ethan anaingia na kuamua Sarkozy aachane na begi. Mateo ghafla akaamua Sarkozy, basi Ethan akafanikiwa kuli deactivate ile bomu kwa maelekezo ya Traveler. Walipotoka hapo, Ethan akagundua hata Mateo naye kaingizwa kwenye kesi, hajui lolote lile ambalo linaendelea. Kwa hiyo wote ni chambo tu ili jamaa apate nafasi ya kupaa na hilo zaga lake. Kwa hiyo wakabidi waanze kufanya kazi pamoja, lakini bado Mateo akapewa agizo la kumuua Ethan. Lakini katika bato hilo, sababu Mateo alikuwa na ile risasi ya plastic ikampasukia mkononi na kumuua. So Ethan akakamata simu ya Mateo na kumvutia waya mchumba wake, lakini Nora akawa hakamati simu kabisa. Ikabidi amtext jamaa wake mmoja ndo akapeleka taarifa hizo kwa Nora. Kwa tundu la sindano ndo Nora akaweza kumkwepa Ocha kutomuua, sababu Ethan alitoroka na begi ya Traveler baada ya Mateo kufariki. Agent Elena Cole na agent wa Home Security John Alcott wakawa nao wanaelekea airport kumcheki jamaa, yani Ethan. Punde anapokea simu na kuambiwa Agent John Alcott amefika ofisini. Wakati muda huo huo yupo kwenye gari na Agent John Alcott. Jamaa alipomgundua kwamba Elena kasanukia akaanza kupambana naye. Bahati nzuri Elena akafanikiwa kummaliza Alcott. Alipofika airport kukutana na Ethan kwenye 1 na 2, anamwambia ukweli wa mambo yote. Cole anachukua hatua ya kuita backup kutoka kwa jeshi la polisi la LAPD na kuagiza kwamba terminal zote zinazohisiwa kuwa na majanga basi zifungwe. Baadaye ndo ukweli wote unajulikana kwamba jamaa hata alikuwa haendi New York kama jinsi ambavyo walivyoeleza mwanzo, bali anaelekea zake Washington DC, na target yake ni mbunge mmoja mwanamke anayetetea hela kupelekwa katika ununuzi wa silaha za nje ya nchi. Hivyo ataki ya Novichok imetengenezwa kwa wachoma Warusi ili kuonyesha ni namna gani ambavyo nchi ya Marekani inabidi ipambane na kuimarisha wazalishaji wa ndani kuliko vile ambavyo wanategemea silaha kutoka nje ya nchi. Alipopanda kwenye ndege Traveler, begi yake ikashindwa kufit kwenye staff carrier, kwa hivyo akashauriwa na wahudumu kwamba aweke mzigo wake kwenye sehemu ya mizigo huko chini. Rubani akapata maagizo kutoka control tower kwamba goma lisiruke. Watu hapo wako na vibe kinoma noma, wengine waenda zao Washington kuwaona wapendwa wao, wengine wanaelekea kwa ajili ya kusherehekea tu Christmas, wengine wanaenda kwa ajili ya vacation, ukizingatia kwamba pia ndo msimu huo. Kwa hiyo kuna mambo ya design kama hiyo. Rubani akaanza kuuliza kuna shida gani mpaka nisipate idhini ya kupaa, na hawezi kuambiwa na watu wa control tower kwa sababu control tower wanajua kabisa kwamba wakisema hilo jambo basi kutakuwa na kutokutulia baina ya abiria. Nora akaenda mpaka kwa Cole, anamwambia Ethan kasema kwamba ndege iruhusiwe kupaa, maana kama tusipofanya hivyo jamaa atashtukia na ataanza kujihami kwenye ndege. Hapo ndo itakuwa tabu zaidi. Ikabidi tu ndege iruhusiwe. Kumbe muda wote huo wakati wanabishana, jamaa alichukua gari hapo airport mpaka pale ambako ndege hiyo ambayo Traveler amepanda ilipo na kuingia kwenye mlango mdogo wa mizigo. Juu huku rubani akasikia tu control tower ikiwaruhusu kulipaisha hilo pipa. Ndo rubani kutoa taarifa, tulipata tabu kidogo ya mawasiliano, lakini sasa hivi tuko sawa, ndege yetu itakuwa ikipaa sasa kutoka jiji la Los Angeles katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha LAX bila kusimama popote mpaka Washington DC. Ethan akawa chini akiendelea kulisambaratisha bomu sababu alishagundua namna ambavyo linasambaratishwa mara ya kwanza, kwa hivyo kufanya sasa hivi ikawa sio tabu. Ubaya ukawa lile bomu linasoma kwenye simu ya kwake Traveler, kwa hiyo akawa anapata notification kwenye simu yake kwamba bomu linaguswa. Ikabidi aende chini aone kuna nini ambacho kinatokea. Ndio kukuta Ethan yuko kule, akaamua tu alilipue mapema alafu yeye ashuke pamoja na parachute ambayo alikuwa nalo. Asichojua tayari jamaa akatoa lile bomu, alafu vile vimiminika vyote ambavyo ndo vina hatari kavisambaratisha pembeni, alafu bomu nalo kali deactivate. Alipozubaa Ethan akamsukuma Traveler kwenye airtight refrigeration ambayo yenyewe huwa maalum kwa ajili ya kusafirisha agent zilizo na vimelea vya hatari vya kikemia. Akamtupa huko na ile agent ya Novichok, ndio ikawa kifo cha jamaa. Rubani akapata pia agizo tena kwamba ndege irudi mpaka kwenye airport ya LAX sababu kule ndani kulikuwa na kesi za kiusalama ambazo ni lazima ziweze kushughulikiwa. Mwaka baadaye inaonekana Nora kajifungua mtoto, yeye yuko na Ethan mumewe, lakini pia kuna rafiki yao Jason ambaye mwaka uliopita alichomwa na jamaa Ili aweze kufukuzwa kazi, lakini baada ya negotiation zote kumwambia namna ambavyo tukio lilivyokuwa, basi ndo Jason akaelewa, lakini pia akapata nafasi ya kurudishwa kazini. Kwa hiyo wakawa kama vile wanaelekea zao kwa ajili ya vacation katika mji mmoja unaitwa Tahiti kwa ajili ya kuspend Christmas yao huko, na sinema ikawa inaishia hapo. Asante sana kwa kuchukua time yako na kusikiliza recap hii. Mimi recap wako naitwa Winani. Usisahau tu kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kupata updates za movie recaps kila ambako tunaziachia. Asante sana na kwa heri.